Ahadi yetu nyingine ni kuhakikisha barabara za vijijini ambazo hazipo kwenye mpango wa kujengwa kwa lami zinajengwa kwa changarawe na kufanya zipitike misimu yote mwaka mzima. Kigoma oye! Ndugu wananchi, kwa upande wa umeme yamesemwa mengi hapa, lakini thibitishe kwamba tunatekeleza mradi wa kule Malagarasi ambao utazalisha megawati karibu 50 hivi, kwa sababu ni 49.5, na tutajenga msongo wa kilovoti 132 kutoka Malagarasi hadi Kidahwe wenye urefu wa kilomita 54 ambao utaweka umeme pale Kidahwe, na kituo kile kitapokea na kupoza na kusambaza umeme kwenye maeneo mengine ya Kigoma. Pamoja na kufanya hayo, hapa Kigoma vile vile tumefikisha muundombinu wa umeme kwenye vijiji vyote na sasa tunamalizia vitongoji ndani ya mkoa huu. Nisemee lile lililosemwa la fidia. Katika miradi yote tuliyoifanya, kama kuna maeneo ya wananchi yamechukuliwa, hakika fidia tutakuja kuzilipa. Tunafanya uchambuzi na uhakiki, na kwa zile ambazo tuna hakika ndizo thamani yake tutakuja kuzilipa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haidhulumu mtu, tutakuja kuzilipa fidia zote. Lakini niseme kwamba uwepo wa umeme wa kutosha ndani ya Kigoma kutavuta ni kujenga mazingira rafiki ya kuvutia uwekezaji ndani ya mkoa huu. Kwa mfano kule Kasulu tayari kuna uwekezaji mkubwa wa kiwanda cha sukari, Kasulu Sugar. Kiwanda hiki tayari kimeajiri watu 500 na kitakapoanza kufanya kazi kwa ukamilifu kitaongeza upatikanaji wa sukari nchini na kuleta utulivu wa bei kwa ajili ya walaji wa sukari. Pamoja na sukari kama taifa, lakini tena ndani ya Kigoma kuna kiwanda kikubwa cha saruji ambacho nacho kinazalisha saruji ndani ya Kigoma kwenye soko la Kigoma, lakini pia soko la nchi jirani. Kwa hiyo tuna mpango wa kuvutia viwanda vingi kuja ndani ya Kigoma, na hatutasahau swala la kongani za viwanda kwa vijana wetu kuongeza thamani mazao yanayozalishwa hapa ndani ya mkoa wa Kigoma katika wilaya tofauti za mkoa huu. Lakini pamoja na saruji na sukari, taifa letu tumejipanga kuhakikisha tunajitosheleza kwenye uzalishaji wa mafuta ya kupikia au mafuta ya kula, na michikichi ni sehemu muhimu ya mpango huo. Ninafahamu bado kuna eneo la kulima chikichi ambalo ni kubwa, lakini bado halijafanyiwa kazi, na vile vile uhitaji wa miche takriban milioni 1 bado hatujalifanyia kazi. Sasa niwatake ndugu zangu wakulima wa michikichi ndani ya Kigoma, serikali mkitupa ridhaa, tunapoendelea mbele tunakwenda kujielekeza kwenye kilimo cha michikichi kwa nguvu kubwa, ili tupate malighafi nyingi na tuweze kuvutia kiwanda cha kuchakata chikichi na kutengeneza mafuta hapa nchini, mafuta kutokana na chikichi hapa nchini.